Dogo Janja, Ngarenaro Republic, na ni kati ya wasanii wenye thamani Tanzania. Dogo Janja, imekuwa ni muda tujaonana, lakini leo nikaona vizuri tuzungumze. Tunamuona DC wa Kisarawe ndo aliyetawala kwenye profile yako Instagram. Naweza tukatamani kufahamu sababu zilizofanya ufanye kuweka picha ya NIKKI WA PILI kwenye ukurasa wako wa Instagram upande wa profile.
Nixon Simon, my brother. Mheshimiwa DC ni mtu ambaye wakati naanza rap ni mtu ambaye nilimfuata akiwa mtoni. Yeye pia hakuwa hivyo, kwa anakuwa kimziki. Ni mtu ambaye ukitoa mambo ya mziki ni familia. Ukitoa familia, before haja kuwa Gavo personal. Sawa? Kabla hajakuwa Gavo person, alikuwa bosi wangu. Sijawahi kuongea kokote. Yes, mimi nimefanya kazi na Smart Generation. Alikuwa pale yuko brother Caesar, alikuwa NIKKI, walikuwa mabosi zangu na ni watu ambao nafanya nao kazi bila mgogoro wowote, bila kusumbuana. Kwenye payment walikuwa wako vizuri, na ni watu ambao nafanya nao kazi bado na naendelea, na ni watu ambao mimi nawapenda sana. Licha ukitoa hivyo, mimi unavyoniona hivi hivi nikipataga matatizo, yani matatizo yangu ambayo yanaharibu psychology. Unajua kuna vitu sawa, sisi wanaume tumepewa makoromeo, tumepewa vifua, tunaweza kuhandle vitu, lakini kuna vitu ambavyo huwezi kuvihandle. So hivyo vitu ambavyo huwezi kuvihandle pia huwezi kuongea na kila mtu. So NIKKI is the one
Sure, mwanangu,
ambaye huwa naongea naye kila kitu. Yaani ni mtu ananijua kucha mpaka nywele ya mwisho kwenye kisogo ya rasta. So ni brother yangu, na alafu mimi ni ukitoa vitu mingine mimi namzimia sana sana mno. Maana wangu sipendi kuvulia miwani kabisa. Mimi namzimia sana mno manu wangu.
kwa heshima ya NIKKI
Yani is my very own brother man.
kabisa. Mtu anaweza akajiuliza kwamba umemtaja NIKKI na umetoa sifa ambazo zimekupa sababu ya kufanya ambacho umekifanya. Kwa nini sio MADEE?
Sipendi kuambia kitu kimoja. Sipendi kuambia kitu kimoja. Wakati niko na poromoko la mziki, kipekee nimequit music like 4 years. Sija release wimbo, siko mambo ya mziki, no interview, nini. NIKKI ni mtu ambaye aliniambia, wewe huu ukali unaweka ndani akausikilize nani wewe? Huu ukali hebu wape raia waone ukali wako, wewe dunia inakuhitaji. So wakati na rekodi la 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 le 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 ale, ni mtu nilimsikilizisha akaniambia, wewe unasikia ule niliimba kule msomi NIKKI WA PILI, mimi niliachaga Makongo. So he is my very own brother. Yani hata ngoma zangu ambazo sijatoka yuko nazo, anasikiliza, ananiambia bana hii change. Ni mtu ako na skills, ako na knowledge na pia yuko na love. Hajawahi nichukulia kama hata sio damu yake. Ni mtu ambaye amekuwa akini treat kama mdogo wake. Ni mtu ambaye naweza kushare naye chochote ambacho mimi na feel kushare, hata kama ni upuuzi, na anaupokea.
Na anaupokea
So is very my own brother, ndio kitu ambacho naweza kusema.
kabisa. Mtu kama nilivyokuwa nauliza hapo kwamba mtu anaweza akajiuliza kwamba kwa nini kwenye profile yako hajakaa MADEE ambaye tunafahamu namna ambavyo amekushika mkono katika safari ya muziki wako.
MADEE is a daddy. Kila mtu anajua MADEE is daddy to me, na ni mtu ambaye amefanya vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Is my role model. Nikipewa nafasi ya kumweka MADEE kokote, sina ambacho naweza kuweka mbele yake. Yes, pia ukitoa hicho, MADEE ndo mtu ambaye alikabidhiwa na marehemu baba Mungu amlaze mahali pema. Yes, huyu hapa ni mtoto wako. Na subiri nikwambie kitu kimoja ambacho hujawahi kukijua kuhusu MADEE. MADEE alikuwa na girlfriend ambaye alikuwa anaitwa Pendo. Mungu amlaze mahali pema sana. Girlfriend wa Pendo, na ni kitu ambacho MADEE huwa ananiambiaga kila siku, ananiambia unajua mimi nilikuwaga natamani kuwa na mtoto wa kumlea. Tulitamani kuwa na mtoto wa kumlea mimi na Pendo. So wewe ulikuja kama malaika kwenye maisha yetu. Kwa sababu hata MADEE mimi wakati nakuja Dar hakuwa na ndoto ya mimi kuwa mwanamuziki, alikuwa na ndoto mimi nisome. Ila mimi ndo nilikuwa na focus ya nini? Ya muziki. Mimi studio alinipeleka Tunda man kurekodi. Na sidhani kama hata MADEE alikipenda. Ni MADEE hakuwa na hiyo ndoto ya first born wake akuwe mwanamuziki. So ambayo imetokea pia, sorry MADEE, nimemwangusha. Nikaenda kwenye kazi yake, lakini MADEE hakuwa na ndoto ya mimi kuwa mwanamuziki. Japo aliamini pia na talent, lakini alisema mimi natamani, sisi tuna ndoto ya kuwa mtoto wetu wa kwanza awe mtoto wa kumlea, asiwe mtoto ambaye tumemzaa. So kama ambavyo imetokea nikawa mtoto wa kuleleka, na nimeleleka vizuri, niko hapa sijawahi kumwangusha, but sometimes huwa namwangusha, lakini is still there for me no matter what. So ni mtu ambaye hana nafasi yoyote kwenye moyo wangu, nafasi yake ni kubwa na naiacha kwa Mungu.
Sure. Sawa, tunaweza tukaiona ni ndogo, lakini kwa mtu ambaye anaelewa hustle za maisha anaipa thamani kubwa sana.
Babangu amefariki akiwa ni dalali tu. Babangu alikuwa dalali, mamangu ni yupo. Alikuwa afanya kazi, lakini alivyokuwaga na baba hakuwa tena na hayo mambo ya kazi kazi. Mama alitokea kutupenda kana kwamba alikuwa ni hawezi kwenda kazini tena. Aliquit vitu vyote kwa ajili ya family. So kwa mimi sijui nikwambieje, man, I'm speechless.
Sure. Kwanza tunakupongeza pia ulifanya kumjengea nyumba mama, na naamini mama sasa hivi anaendelea vizuri. Kuna kingine ambacho ushakiongeza kwenye ile zawadi uliyompatia mama?
Mama yangu kila siku she is always happy. Na ndo kitu ambacho nakifanya, natamani mama yangu awe na furaha. Unajua kuna baadhi ya vijana wameachwa na mama zao tu. Naomba niwaambie kitu kimoja, wasikuwe na macho mawili kwa mama. Jicho la mama ni moja, alafu haipingwi. Unachoweza kumfanyia mama yako kifanye ukiwa hai. Hamna mtu kama mzazi man. Hamna, hamna kama mama, never ever. Unaweza kusingiziwa baba, ila huwezi kusingiziwa mama.
Nature iko hivyo kabisa.
Yes.
Wewe ni msanii pekee uliyeshirikishwa kwenye remix ya Furaha ya Iyanii kutokea Tanzania.
Yes.
Yaani hilo tunataka kufahamu mchakato mpaka unapatikana wewe kuwa kwenye ile ngoma ambayo ni kati ya ngoma kubwa sasa hivi Afrika Mashariki.
Yani ni rafiki yangu sana. Ni rafiki yangu, na nadhani katika watu waliofanya ile wimbo wa Furaha ujulikane Bongo, nadhani mimi ndo mtu wa kwanza. First time naomba ile wimbo, tulikuwa sehemu ya watu wa starehe. Not watu wa starehe. Mtu aliyenifanya nijue wimbo yani ya Furaha, nimekwambia kitu ni nilikuwa Mombasa, tulienda Mombasa, tulikuwa tuna vacations, toka na family nini, tulisafiri. Tulikuwa wengi, mimi, wife, kina Leni Sanga, kina Switcher, Kikraka, watu kibao tulikuwa Mombasa. So tulikuwa mwenyeji wetu walikuwa kina Eric One Wash, Jamal Gaddafi, K Spoon for Life, ni big promoters ambao waleta wasanii Africa. Yaani watu tunakuletea ni watu ambao wanadili na wasanii wakubwa ambao wanakuja Africa. So nilikuwa nao. So wakasema twendeni club, tuende kwenye show ya silikuwa Sauti Sol. Twendeni club, tuende kwenye show, tukaenda club. Nikasikia ile nyimbo nikaipenda kishenzi, nikamwambia jamaa I love that song. Hey, noma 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 noma. Tulikuwa tuna big club, tukaiomba irudie kama mara tatu hivi. So nikawa nasikiza ile nyimbo nikaipenda, nikawa nasikiza ngoma za jamaa, nikawa fan wake. Jamaa nilipokuwa fan wake, jamaa akachekewa na kina Jamal Gaddafi. Kama basi jamaa anakubali ngoma yako. Nani Janja au? So nika communicate na jamaa pale nini.
Jamaa alivyokuwa anataka kufanya remix ya East Africa, so shout out sana to Iani. Iani alivyokuwa anafanya remix yake ya kwanza ambayo ni kubwa. Sasa hivi iko na 1.2 million na imetoka hii miezi hii hapa hii. Sasa kama sidhani kama ina miezi miwili. Akaniambia, "Ase, unaweza kulink kwenye hii dude?" Nikamwambia, "Man, unaongelea nini? Usitumie mate, kuna wino chaps kwa haraka." So nikaingia kwenye production yangu nikarekodi chap ghetto man, yes. Producer Genius kaja Genius kafanya unyama pale, tukaua, kamtumia Iani. Tumia Iani, first call ilikuwa ya Christoph. Christoph is very good friend. Kanipigia, "Buda aje?" Ase man, umekili man, unataka Wakenya tuimbe nini? Kaambia Wakenya mtajua, mtajua mjui leo. So project ikakua na ikafanya na imefanya vizuri sana upande wa huku. Na kumbuka kama 3 weeks ago nilitua kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Yes. Natua pale kila mtu ananiambia, "Hey, ase ni wewe, we tulikusoa kwa Iyani. We tulikusoa kwa Iyani, we umeimba furaha." Yes. So ngoma ni imekuwa kubwa. So shout out kwa Iyani, amepush vizuri. Na kitu kikubwa ambacho mimi napenda kusema ni kwamba napenda mwendelezo wa kazi zake. So mi ni mtu ambaye huwa na make friends, sio mtu wa kupunguza watu.
Oh yeah. Sawa. Tuliona ulikuwa kwenye harusi ya Nandy na Billnass na uliparticipate pakubwa, uliappreciate kuona kwamba okay, huyu ni mwanangu anaenda kuanza maisha mapya ya ndoa, kwa hiyo inabidi niwepo. So, kwa upande wako sasa vipi? Mambo yanakwendaje hapa? Tutarajie pengine mwaka huu, kama sio mwaka huu pengine ni mwakani kuingia kwenye maisha ya ndoa kama ambavyo amefanya Billnass na Nandy?
Kwa mimi kitu ambacho naweza kusema ni kwamba ndoa ni baraka. Ukitoa Billnass, Nandy nadhani ni mshikaji wangu sana kushinda hata Billnass. Nilikuwa proud sana, ni dada yangu yule, na nilikuwa natamani astirike siku moja, na kama nilikuwa natamani astirike, sifa ya kuwa na dada, ukiwa brother, ukiwa na dada ili utambe, unatamba hivi, sister yangu kwenye ndoa, sister yangu, unajua? So mimi ni mtu ambaye niko proud sana na Nandy sana, kwa sababu kwanza amefanya maamuzi magumu, ni mtu ambaye anaonekanika sana, ni mtu ambaye watu wanamsumbua sana, lakini ni mtu ambaye ameamua kuacha vitu vyote kutulia na ule mchizi. Kwa hiyo yule mchizi inabidi akuwe makini sana, na yule mchizi anatakiwa ampende dada yangu sana, kwa sababu dada yangu ameacha vitu vyote na vitu vingi kwa ajili yake. Ameamua kufunga macho, kaamua kumfumbulia yeye. So inabidi waonane wao kwa wao. Kwa hiyo mimi niko proud na kitu ambacho nawatakia ni baraka. Na Billnass ni rafiki yangu sana, na ni mtu ambaye tumeshare vitu vingi sana, na ni mtu ambaye ameniahidi furaha mbele ya nyuso ya dada yangu. So mimi natarajia kuona furaha mpaka ambapo atazikana kama ambavyo kiapo kinasema.
Kabisa. Neno kwa shangazi, kwa sababu Dogo Janja pia ni kati ya watu ambao hawaspendi vyepesi.
Wewe wewe wewe, achana na anti. Achana na anti. Anti kazima hadi nyimbo za watu wewe. Achana na anti. Anti mimi kitu naweza kusema kwa anti, kuna love ambayo haifichiki. Kama kuna love ambayo haifichiki ni love ya anti kwa Nandy. Mtu anaweza kupanda ndege ya masaa 15, 16 kuja hapa kwenye shughuli, bado akafanya maajabu makubwa, na pia ni kwa love. So mimi nimpe shout out sana anti. Yeah.
Sawa bana, soon pengine tutarajie kazi kutoka kwa Dogo Janja, kwa sababu safari ni nyingi na tunaamini huko nje ya nchi unafanya mengi. Tunataka kusikia kwa mwaka 2022 pengine kuna kile ambacho tutakifanya pretty soon. Tutegemee lini? Kwa sababu nje ya nchi unasafiri sana, pengine kuna chupa umefanya nje ya nchi.
Mimi chupa za nje ya nchi siko nayo moja.
Na video nyingi sana ndani za nje. Kila unaponiona ndio maana utaona msafiri amesafiri. Ukiona nimesafiri lazima uone nimesafiri na madirectors. Huwa na shoot kila kitu na mimi huwa na record sana. Projects ni nyingi sana lakini kama ninavyokuambia nilikuwa nyuma ya music kidogo ku give back to society na naona inafanikiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nafurahi. Sitamani watu wanisikie, ila natamani watu wasikie watu ambao wanaweza kupita, ambao wakipita wakisikika kuna kamkono kangu hata kama ni kadogo. Mimi sija kuchukulia ni kakubwa, japo wao wanachukulia ni kakubwa, lakini kwangu mimi wanachukulia ni kamkono kadogo, kwa sababu nilikuwa natamani siku moja nikifika studio nikute hamna session ya mtu, nikifika na vibe langu hilo hilo ni record, kwa sababu najua muziki it's a vibe. Nikiwa na vibe nafika studio nakutana kuna msanii ana record, you never know, ile kitu inapotea, ile vibes inakata. Kwa kama vibes inakata, kama anaweza kuwa na production yangu, naweza kuwa nasema yes, na vibe, hebu acha niwashoshe vitu pa studio ni record vitu. So ni kitu ambacho pia mimi nakifurahia, lakini kitu ambacho mimi naweza kuwaambia watu wasikuwe na wasiwasi, niko nyuma ya muziki na watasikia watu wengi sana. So kuna wasanii wengi wakubwa kazi zao ziko pale na zitatoka, na kila kazi ambayo tunaifanya tunajitahidi sana ikuwe katika ubora mkubwa sana. Kwa hiyo tunazingatia sana viwango. Kwa hiyo mimi niko nyuma ya muziki, siko kimya na nawapenda sana.
Shukrani sana pamoja.
Asante.